Sasa karibu tudunde dunde viwanjani. Alikuwa mchezaji wa Harambee Starlets na mchezaji wa timu ya wanawake ya SEP Pauline Musungu ameteuliwa na kamati ya Olimpiki duniani IOC kuwa mmoja wa viongozi wa vijana kwa muda wa mwaka 2021 hadi 2024. Musungu aliteuliwa miongoni mwa wanamichezo chipukizi 350 ambao majina yao yaliwasilishwa kwenye kamati hiyo ya IOC na kufanyiwa ukaguzi wa kina.
Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya soka Harambee Starlets Pauline Musungu sasa ni mmoja wa chipukizi 25 walioteuliwa na kamati ya Olimpiki duniani IOC kuongoza wenzao kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2024 baada ya kuteuliwa kutoka kwa chipukizi 350 ambao majina yao yaliwasilishwa kwenye kamati hiyo ya IOC.
I'll be championing for the involvement of young people in different activities and games. I'll also be representing youth's interest in different sports, and again, I'll be spreading the Olympic message and as well promoting the Olympic values and the power of sport as a global force for good.
Musungu amekuwa mchezaji wa timu ya SEP lakini alichukua muda wa miaka 2 kupumzika na kuzingatia masomo yake kabla ya kurejea kwenye timu hiyo.
Right now I'm a Bundesliga Youth Ambassador in Kenya, and in the program, actually we do address different issues that affects the community with the aim of empowering and ensuring that there is social welfare in the community.
Aidha, mchezaji huyo aliichezea Harambee Starlets baina ya mwaka 2017 na 2018. Mfumo huo wa viongozi kwa chipukizi ulianzishwa mwaka 2016. Ni mojawapo ya mifumo ya kamati ya IOC ya kuhakikisha kuwa chipukizi kupitia michezo wanapewa fursa ya kuchangia mabadiliko duniani. Mfumo huo unachangia kutekelezwa kwa lengo la IOC la kubadilisha maisha ya chipukizi kwa kuwaelimisha kupitia michezoni.